Haya, hiyo ni Kitui.
Jina ni nani? Kwa sasa jina ni kuku.
Naitwa Baraka.
Ah, Babisi.
Baraka Joseph.
Makosa ni nini? Ulifanya nini?
Ni mbuzi kabisa.
Eh.
Mbuzi mbili na kuku mbili.
Ulikuja Mombasa lini?
Sasa Wakamba mbona wako hivi lakini?
Ndio.
Wewe ni kabila gani? Nyumbani ni wapi?
Wakamba mbona wako hivyo lakini?
Nyumbani.
Amesema nyumbani Nairobi, mzaliwa Nairobi.
Wakamba mbona wako hivyo lakini?
Uliiba wapi?
Na mbuzi iko wapi baba tuwarudishie? Ah.
Abande sasa mpe karatasi aandike ndio tumuelewe.
Ah, mbona Wakamba
Ameandika?
ameiba ya Mkamba ama?
Aliiba mbuzi mbili na nini?
Mbili na kuku mbili.
Eh.
Nairobi.
Baba. Ah.
Na
Wakamba mbona wako hivi lakini?
hii mganga anaitwa nani alifanya hii maneno na wewe sijua.
Huyu ni kabila gani?
Mjaluo.
Ah, huyu ni Mjaluo wa wapi? Ah, sasa
Oh, Mungu wangu.
Mjaluo wapi huyu? Namhurumia huyu kijana. Leta nimsaidie.
Kumbe hivi vitu zinakuanga ukweli.
Ah,
Kambani ni ukweli.
Ni ukweli?
Mjaluo wa wapi?
Kambani ni ukweli.
Andika.
Nyumbani wapi?
Kuna mmea nini zinakuja kwa kichwa na Kambani ni ukweli, si ya.
Wewe ni Mjaluo?
Nataka nijue hiyo mtu amefanya maneno nimtembelee hata mimi.
Huyo au rafiki yako?
Huyu nitamuona kabisa.
Ah, Mjaluo wewe. Sasa kuku na andika wewe ni mtu wa wapi?
Andika. Wewe.
Nairobi ashaandika. Sasa Nairobi ndiye kwenu.
Ai. Bado.
We hata kama si ya kucheka inabidi tunacheka. So guys, kulingana na uchunguzi ama na utafiti, uchunguzi wa polisi, inasemekana huyu kijana anaitwa Baraka Joseph. Na by the way, familia yake bado wanatafutwa. Kama kuna mtu anajua familia ya huyu kijana, ashare hii information ifikie familia, waende wa rescue huyu kijana wao. So guys, nataka kuguzia hapa ka story ya huyu kijana ambaye anaitwa Baraka Joseph. Baraka Joseph, ni video yake ina trend kila mahali. Hii ni baada ya Baraka Joseph kushikwa ama kupelekwa kwa police station akiwa anawika kama jogoo na akiwa anatoa nini sauti ya mbuzi. Yaani huyu kijana saizi hakuna kitu yoyote anaongea. So inasemekana huyu Baraka Joseph alikuwa anaishi wapi? Pale Nairobi. Ni mzaliwa wa Nairobi. Ingawaje hajasema exactly place yenye Nairobi anatoka, but kulingana venye ameandika kwa karatasi, sababu hana uwezo wa kuongea, hakuna mtu anasikiza lugha ya mbuzi na lugha ya kuku. So amesema anatoka Nairobi, na huyu Baraka Joseph aliiba mbuzi mbili na kuku mbili pale Nairobi ya Mkamba. So huyu Baraka Joseph kitu ilifanyika, alikutananga na rafiki yake fulani pale kwa Facebook. So huyu rafiki yake ndo akamwambia kuna kazi iko wapi? Iko pale Mombasa. So huyu kijana akajaribu kutafuta do ya kufanya nini? Ya transport ya kuenda hiyo kazi pale Mombasa, akakosa. So venye alikosa, huyu kijana kuna neighbor wao ambaye ni Mkamba, alikuwa anavuga mbuzi, akaingia huko akaiba mbuzi mbili na akaiba na nini na jogoo mbili, akaenda akaziuza, akapata fare ya kusafiri moja kwa moja, akatoka Mombasa hadi wapi? Hadi akatoka no, not Mombasa, akatoka Nairobi kwao nyumbani hadi wapi? Mombasa. So huyu kijana wakati amefika Mombasa, hapo ndo maajabu imefanyika, sababu kijana ameshuka, kushuka hivi kuanza kuuliza direction kwa sababu anafaa apatane na rafiki yake ambaye amemwaidia kazi. Kijana akaanza kupeana direction na nini na sauti ya mbuzi, akaanza kuulizia direction na sauti ya mbuzi. Sasa watu wakashindwa, huyu kijana nini mbaya? Unaona? So anajaribu kujielezea mahali fulani ni wapi. Kwa mfano yani anauliza, tuseme uko Nairobi, unauliza CBD iko wapi? So yeye anauliza na kimbuzi, anasema me, e, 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 me, Sasa watu pale kwa stage wakashindwa, ai, huyu kijana ni nini mbaya? Mtu anaongea kitu isikiki. Yeye mwenyewe anaona ni kama anaongea sauti yake, ni kama anasema kitu wenye anaongea. Yani ako normal, yeye mwenyewe anajiona ako normal sababu anazungumuza, anashindwa, hata yeye anashangaa, anaona watu mbona wamuelewi. So ndo wanakijiji ama wakaazi wale watu wa stage pale wakashika huyu kijana na wakampeleka wapi? Kwa police station. Wakampeleka kwa police station pale Mombasa. Na venye walimpeleka kwa police station, sasa polisi ndo waliona maajabu ingine, kwa sababu polisi wanajaribu kuinterrogate huyu kijana nini inaendelea, wanashindwa kuelewa ni nini inaendelea, lakini yeye mwenyewe anaona ni kama nini anazungumuza. So ilibidi askari mmoja pale mwenye hekima akaanza kuropoka, akasema nini, huyu kijana ni kama ameiba nini, aliiba mbuzi mahali na akaiba nini na kuku, ndo maana wamemuroga na ndo hii imemfanyikia, unaona. So wakati walianza kumunini hivyo, ndo kijana akainua kichwa, ni kama amekubali ni ukweli alifanya nini, aliiba. Na hapo wakaendelea karibu 2 hours, waelewi ni nini nini inaendelea. Ndo askari mmoja akasema hapana, mbona huyu jamaa tusimpatie karatasi na kalamu aandike atuelezee ni nini imetokea, unaona. So wakati alipewa kijana karatasi, ndo akaandika pale chini akasema, mimi naitwa nani? Mimi naitwa Baraka Joseph, mimi ni Mjaluo na nimezaliwa wapi? Pale Nairobi, unaona. Na hapo ndo akaandika akasema ati alikuwa ameahidiwa kazi wapi? Huku Mombasa. Alikuwa ameahidiwa kazi na rafiki yake ati kuna kazi iko Mombasa, na ndo akatafuta pesa ya kuenda kazi akakosa, akaamua kuiba mbuzi ya jirani yake pale mbili na jogoo mbili, akauza na hajulikani aliuzia nani, na ndo akakuja wapi? Kazi pale Mombasa. Na wakati alifika pale, yeye aelewi ni nini kinaendelea, unaona, na anashindwa kwa nini watu wanajifanya hawamsikii na yeye anawaongelesha. Unaona guys, so huyu kijana yani ni mambo ya maajabu imefanyika, na ndio maana saizi unasikia wanajaribu kushare nini, wanajaribu kushare story yake, wanasema watu wa share story, familia imuone, familia yake imuone, iende imtafute, itafute ule mtu ambaye aliibiwa hizo mbuzi pale Nairobi, aende amgangue huyu kijana, aende agangue huyu kijana, aache kukaa kama mbuzi. Hii ni maajabu ndugu yangu, ni maajabu ijawahi onekana. Unajua tumezoea guys kuona ati mtu ameiba akafanya nini, sijui akatumiwa nyuki, mwingine ameiba kama ni kuiba ng'ombe, kondoo. Wengi wa wezi wa ng'ombe na makondoo hizi wanalishwanga nyasi. Sasa huyu ya raundi hii ni maajabu ambaye haijawahi onekana tena. Yaani mtu amebadilika, amegeuka akawa mbuzi. Mtu anatoa sauti kabisa ya mbuzi, mbuzi kabisa, ndo mbuzi ndo inaongea. Hey! Hey, hii ni maajabu, ni kitu yani haijawahi fanyika, ni kitu haijawahi onekana tena. Ni kitu haijawahi onekana. Yaani jamaa ati amekuwa mbuzi kabisa anawika hivi. Hey, ogopa mambo vitu za wenyewe. Ogopa vitu za wenyewe, ogopa vitu za wenyewe bwana. Hey, na ni Nairobi, si ati ni ushago ndani ati aliiba mashambani kule ndani. Kijana aliiba mbuzi Nairobi. Saizi juu inasemekana sasa venye ameendelea kukaa hivyo haezi maliza siku zingine ngapi? Mbili. Haezi maliza siku mbili. Siku mbili zikiisha, kama familia yake ijepata ule mtu aliibiwa wamtengeneze, huyu kijana atakufa. Hiyo ni kulingana na watu wanasema kwamba mtu akirogwa huwa hakai sana. Hao watu huwa wanarogwanga, sijui mara anakula nyasi, mara anafanya nini, huwa hakai sana. Kama daktari mwenye amemharibu hajapatikana amtengeneze, huyu kijana by 2 days atakuwa tayari anaaga dunia. Na unaona mwenyewe haelezei details vizuri kwamba anatoka wapi, baba yake ni nani, namba ya mzazi yake ni gani. Yani apeane details zote ijulikane huyu jamaa anatoka wapi, familia yake ipatikane haraka haraka, wazazi wake watafutwe, watafute ule mtu aliibiwa, waende waongee, watengeneze huyu kijana. We guys, mambo ni magumu. Thank you so much guys for watching BIGY TV. Make sure una like na una subscribe pamoja subscribe.
Weka comment yako kwa comment section. Manze nawapenda sana na may God bless you. Thank you so much. Goodbye.